Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mama yake na Khadija, tunapiga naye story kidogo mama yake Khadija, kwa sababu tumeshuhudia Khadija bwana akipewa kidogo kibano na mama Salama pamoja na mwanae Salama. Vipi bwana, hali yako
Salama.
vipi? Mbona kama umenuna sana
Sijanuna, ila tu nataka nionyeshe action moja tu. Maana namuona huyu Chuda na anajiita Chuda ni huyu. Yaani ananiingilia katika anga zangu. Yaani sasa hivi hivyo vichwa vya Roma sasa sio kumpiga mwanae. Sasa hivi vitamhusu yeye.
mama Salama?
Yaani huyo mama Salama namwangalia tu anapoingia kwenye 18 zangu. Yaani yeye akunitekea mimi mwanangu. Kunibananishia mimi mwanangu, anataka kumpiga anamtishia. Mimi sasa hivi simtishii mtoto wa mtu. Yaani naanza na yeye. Yaani hapa nikitoka sasa hivi hapa. Yaani mimi naenda kumnyoa ilo para, zile nywele zake zilizoungua zile. Sasa mimi naenda kumnyoa awe kipara kabisa. Maana anazidi ananiingilia katika 18 zangu.
Sasa kwa nini umnyoe mwenzako nywele?
Naona hana faida nazo. Maana nywele zenyewe kaa jua limemwakia sasa zimebadilika rangi.
Ameungua.
Zimeungua zile nywele.
We ilikuwaje kwaje mpaka mwanao anaenda kupigwa wewe haupo? Kwa nini kwanza ilikuwa hivyo? Ulikuwa wapi?
Yaani mimi nilikuwa sipo, nimetoka niko kwenye mihangaiko yangu. Nashangaa narudi Khadija anakuja kunisimulia na majirani wengine wananiambia yani huyo Khadija alivyobananishwa na yule mwanamke, yani yule mwanamke asidilana asidi wa motoni yule, asijua kukaa kwa kutulia nyumbani kwake, kuto kuhangaika kutafuta umbea. Kambananisha Khadija, anataka kumpiga. Sasa namwambia yes, kafanya action hiyo. Sasa asubiri nitakachomuonyeshea.
Mlimpa onyo mara kwanza Salama kwamba aachane na Juma. Alifanikiwa au ndio hivyo imekuwa ngumu?
Baada anamng'ang'ania. Pale alifanya mpole, mimi nilikuwa nakwambia mtangazaji, huyu anajifanya mpole hana lolote. Huyu hapa anaongea kwa sababu tumembananisha tu hapa. Akiondoka hapa ataenda kusema maneno yake huko mbele ya safari, na kweli hajaachana naye. Sasa safari hii, yani Khadija sasa hivi asiweke upole. Upole tunaweka pembeni. Sasa hivi hakuna uchawi, hakuna nini. Sasa hivi kupigana tu. Ngumi mchomoko, ngumi ugaigai ndio kitakachomkuta Mama Salama.
Mwenzako Khadija alikiri baada ya kubananishwa. Akakiri kabisa kwa jamani, mimi nisameheni.
Naye kaogopa kama binadamu. Unajua ukibananisha peke yako hata mwenyewe naongea tu hapa mtangazaji. Nikikamatwa ile top. Natulia. Si niko peke yangu, lakini tikanikuta na mwanangu. We anaanzaje?
Mtu mbili.
Tuko mtu mbili, we hatutishiki. Kama tukikutana yeye wawili na si wawili, Khadija anamshika yule Salama na mimi namshika yule mama yake. Tunazichapa mpaka asubuhi. Mpaka atokea kutugombelezea. Pata kwa hapo.
Wewe una uwezo wa kupiga?
Mtangazaji, nione hivi hivi.
Maana Salama alionekana yupo moto bwana, akasema kwanza mkome kwanza kumfukuzia fukuzia mwanangu mnamnyima la.
Aende huko mbele ya safari akaliwe na kunguru. Uwe mwanae tunamfukuzia. Sisi hatumfukuzia, tukikutana naye sio kali, sio kamba.
Anasema nyie bwana hamna nyota ya kuolewa, ndio maana kidogo hivyo mnakuwa mnahangaika, unalazimisha Khadija sana arudi kule kwenye ndoa ya Juma.
Hatuna nyota ya kuolewa wapi? Aya, nilijua yote atasemekana tu kwamba nyota ya kuolewa hatuna, sijui na nini. Wao wenyewe, huyo mama yake, huyo mama Salama huyo. Aliolewa lini ukashuhudia harusi yake?
Yeye atakage hayo mambo, ndio maana huwa force. Umewahi kuona hata siku moja na force mambo ya mapenzi?
Halafu si mambo anafanyaga siri siri, na siku yake moja tu itafichuka. Yeye mwenyewe kwani ana vibenteni? Anavyo vya kutosha.
Una uhakika unamharibia tu mwenzako kwa sababu unajua hana hayo mambo.
Mtangazaji, naongeaga uongo? Usimwone sijui narekebisha tabia sijui ya kwake kayaficha uvunguni yule dada. Yaani ninavyokuambia yule mama Salama yule. Mimi mwenyewe sasa hivi nimeshaanza kazi yangu ya upelelezi. Nampeleleza vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa nini amng'ang'anize mwanae awe na huyo Juma? Wana jambo gani? Wale kama wale wamemroga. Alafu sasa alipomroga huo mrogo kagombana na shoga yake. Sasa najiuliza, au shoga yake alikuwa hataki yule Salama aolewe? Maana hapo kuna mambo mawili.
Force ndoa.
Wanaforce ndoa kwa sababu Latifa yeye alishamkataa Salama.
Okay.
Hamtaki, ila kwa kipindi kile cha ushoga na mama yake Salama alikuwa hayupo. Akawa anampambisha akija ataolewa naye sijui nini wifi yangu ule pambe sijui na nini. Alafu mwisho wa siku Naona alivyoolewa Salama kama Latifa kakata mguu hivi, kama hajapenda fulani.
Hajapenda.
Yaani hapo kuna mambo mawili, wale wachawi wale watakuwa wamewaroga. Ila naambia 1 to go, 2 to go. Yaani Mama Salama sikutani na mimi. Yaani kuanzia leo naenda kumtafuta na nikimshika, yaani namnyoa zile nywele zake, akae tu kwa kutulia.
Ndio wote ni tukamsubiria sasa.
Tunaenda tu mtangazaji, kwani mimi nataka ugagai? Ah, sina ugagai. Yaani nikimshika tu vichwa vya romance namtuliza na vichwa vya romance nda. Nda. Anatulia kama mbili. So moja.
Sasa Mama Khadija, hivyo vichwa vya romance ni vichwa gani hivyo unavyosema kichwa cha romance? Kwa sababu sasa tunajua mama Salama anasema bwana trendishe mambo ya Kiingereza ambacho hatujui maana yake.
Kichwa cha romance ni kichwa, yani mtu vichwa vya romance unamkamata mtu kichwa chake hivi. Yaani ukikishika hivi unakiambatisha na chako, yani kama da, kama unambusu, ndio vichwa vya romance hivyo.
Yaani maana yake mtu akai mbali.
Akai mbali vya romance kwa hapo kwa hapo, yani unamshikilia afu unamla vichwa.
Mama Salama anaonekana mbaba, yani anaonekana alikuwa muhuni kweli kitambo.
Ana uuni gani babu, ana uuni gani yeye? Kunyonya mipara ndo uuni. Wao ni sisi tuloufanya mwaka 47, yeye muuni yule. Katika wauni watoke muuni. Haya yule mama anajizima data eh. Asa nataka ni yani kama anajizima data mimi namwashia kindege. Afu tuone shosho.
Unamweka flight mode.
Atajua yeye mwenyewe ka flight mode au flight nini. Kindege tu. Yaani hapo nikikutana naye yani yule dada, yani namtuliza na vichwa vya romance. Halafu nikimaliza hapo natembea na topaz. Yaani kuanzia leo unavaa mapenzi. Yaani nitakapokutana naye atanijua mimi nani.
Mama Khadija, mbona unaonekana kama ile swala umechukia sana? Mbona nyinyi mlimbananisha mtoto wa mwezi?
Kwa sababu Khadija ana haki ya kumbananisha yule ni mwizi, kamwibia mume wake. Yeye Khadija ana uwizi gani? Kaiba yule. Mume alikuwa na wale waiza alafu anaita ubabe. Yaani ndio kinachoniumiza nafsi. Yaani nikitoka hapa mtangazaji naona kama ananichelewesha.
Kama umeshapiga na zoezi kabisa.
Yaani toka saa 12 asubuhi nakaza kufanya mazoezi. Yaani mazoezi ya chudani. Yaani nikimshika. Yaani da da. Hey, viwili tu vya kutosha. Viromance viwili vinamtosha tu hivi.
Atanyoka mwaka huu.
Ah, namnyoosha yule. Zile nyasi zimepigwa na jua. Ah, mimi namkausha, namnyeshia mvua tu. Zinakaa sawa.
Okay, Mama Salama yeye anachodai kikubwa, nyinyi mnatafuta kulipwa. Mnafanya, mnaleta usumbufu wenu, mkipigwa mlipwe. Na hivyo nasema hivyo unamtafuta ili pale akifika kikukamata akupige umlipe.
Tunataka kulipwa. Ikiwezekana hata 500,000 tu tunataja. 500,000 itamuhusu.
Hela Christmas.
Hela Christmas tu enjoy. Yaani kwanza yani mtangazaji kwanza hapo inabidi kwanza nitege mitego yangu. Kwa sababu nikienda kichwa kichwa naweza nikazilipa mimi. Hapa cha msingi nitegeshe mitego yangu ili nilipwe. Kulipwa rasi kwambie mtu hela ambayo hujaifanyia kazi.
Sasa ili utegeshe mitego unategeshaje?
Naijua mwenyewe nikupe siri ukamhadisie. Aka. Yaani wala atanilipa. Yaani kwa hichi kipindi. Sika jana kamteka kamtishia. Asa kwanza naenda kumtolea taarifa. Kwa sababu mwenyekiti mimi sina mudu. Mwenyekiti na mudu mimi.
Unafikiri unatoa taarifa kwamba
Nitoe taarifa kama polisi. Niwe na arabi. Yaani hata ukucha tukamkata. Bahati mbaya. 500,000 inawahusu.
500,000 yote tutafanya nini?
Sikukuu hii mtangazaji, kuna nini liu? Kuna itwaje huko? Masaki Masaki. Juliana huko,
Nimesikia sasa wamefungua kitambaa.
Kitambaa cheupe huko. Ha? Nisiende kula bata mimi. Bata batani na Khadija wangu. Watu wache kwanza. Sababu wamempa maradhi mwanangu, ana kazi ya kukohoa tu kila kukicha, anakonda aeleweki kwa stress za mapenzi. Maana yake nini? Mimi nataka mwanangu tukilipo hiyo 500,000 tu enjoy, yani tunywe mpaka tinye. Pambe tu itakuwa. Takualika kwenye party mpaka bichi tunaenda.
Sasa unaweza ukakwepa, unaweza ukataka kwenda kumpiga alafu akasema wewe nipige, tukampiga basi yeye asikurudishie, utasemaje?
Ushakumwona mtu anapigana na ukuta?
Ndio ile yani unamsogelea kinguvu, nipige, nipige, lazima utamtia hasira, atakupiga hata mbao. Si hatojua ulilozamiria. Au unamtia bao moja tu la jicho, lazima atapata wengi, atakurudishia kwa haraka haraka. Sasa pale atakapokurudishia na hiyo ndio utakuwa unazimia sasa.
Unazimia. Au unajibamiza kwenye ukuta.
Ile kakupiga kwenye ukuta. Alafu unaona analia yeye mwenyewe, nisamee, hamna vya kusameheana. Hapa 500,000 mbele. Au anampiga, mimi naja kumng'ata mwanangu.
Ah, unamng'ata wewe. Wewe unamng'ata Khadija.
Namng'ata Khadija afu namwambia twende polisi. 500,000 inawahusu. Mimi siongei nayo sana hapa, mchawi hela sasa hivi. Christmas inafika hiyo.
Mnapata hasira sana. Kwa nini basi msitumie yale mambo yenu ya kichawi, Mama Khadija? Mtumie yale mambo yenu yale kama vipi Juma arudi kwenu kwa nguvu. Kwa nini nyinyi mnayataki tena hayo mambo?
Yaani mimi haya mambo yaani nimeona hayana nguvu. Kwa sababu dakika za mwisho mpaka mimi nikabadilika rangi, nimeona hayana nguvu. Maana sasa hivi bora nitumie ubabe. Ubabe unasaidia. Ila yule Masalama, mimi leo lazima niishi naye yule. Yaani mimi leo zile nywele zile, nitamsuuza.
Naenda kumnyosha.
Naenda kumnyosha. Yaani leo afe kipa, afe beki.
Kubali. Kichwa tu.
Vya romance.
Unampiga kichwa unashangaa umevimba wewe.
So kweli atakuwa kakomaa sana. Ila maumivu tutakuwa tumepata wote sasa. Ndio tatizo la kichwa. Maumivu mnapata wote.
Ila ukivimba faster police.
Polisi si sababu nimeitafuta mwenyewe.
Nasema nimevamiwa, ulikuwa na simu nini umepotezewa hela.
Yaani sio simu tu. Nimeambia nina macho matatu Samsung sijui nini. Napambisha. Kumbe hata kuitumia sijawahi.
Okay. Wakati tunaelekea mwishoni mwishoni labda. Khadija sasa hivi vipi hali yake labda? Yeye kila muda bado anamwaza Juma au basi tu anapigania ili tu mtoto wake asipate mateso?
Sio kupiga kwa sababu mimi mjukuu naweza kumlea. Naweza kumlea mtu mwenye akili zake timamu nishindwe kumlea mjukuu wangu. Mjukuu naweza kumlea vizuri. Ila isipokuwa Khadija yeye yani sio mapenzi, sio kalogwa tena kule kwenye ile familia, maana yule babake Juma naye ni mchawi jamani. Usimwona yule baba mwenye bichwa lake ka container, yule baba mchawi. Sikwambie mtu. Yaani yule baba ukimsachi akosi irizi tatu au mbili.
We
Mimi ndo nakuelekeza mtangazaji. Inawezekana wale wamemroga ndio maana akili zake hazikai sawa.
maskini.
Ndio tatizo kubwa hilo.
Kwa nini nyinyi msingetumia dawa za maana ambazo zinamfanya, lakini mnasema mnampenda, mlimteka, kumbuka alikutwa msukule kwako.
Amna, yule ni mkwe wangu. Khadija mapenzi yake ndio yalisababisha mimi nifanye vile. Nikamweka ndani kwa sababu Khadija akizunguka akienda akirudi anamkuta mpenzi wake. Yaani kama ile nataka cha pekee yangu. Sasa Khadija yeye anataka kufosi kumpenda yeye mpaka huyo demu wake. Maana kuna huo msemo nakupenda wewe na huyo bwana wako. Sasa Khadija anafosi. Lazima ampende na atampenda kweli.
Unajipangaje wapo Salama atakomaa atakataa kuondoka kwenye ile ndoa?
Atang'oka kivyo vyote, kiubabe, kinguvu, kivyo vyote. Mimi nimejipanga. Yaani nimejipanga sana. Yaani sasa hivi kwanza nitakuwa natembea na vitu hivyo. Silaha tosha.
Khadija, wewe umri kidogo ni mkubwa mkubwa, alafu hapo hapo tunasema sio watu wenye umri mkubwa kidogo wewe inatakiwa wewe na busara.
Busara hizo anazo mbuzi tu kwa sababu ana ndevu. Mimi busara kwangu hata sina. Kwanza siziwezi hizo busara. Za kazi gani mimi hizo busara?
Basi tu uheshimike.
Aniheshimike ili iweje?
Watu wakuheshimu.
Mimi mwenyewe najiheshimu. Hizo heshima zangu nitazipeleka wapi? Sina shida nazo. Heshima najiheshimu mwenyewe. Heshima zao sina pa kuziweka. Wakatafute pa kuziweka huko. Wasiponiheshimu
Watu watakulaumu sana.
wanilaumu tu, lawama abebeshi ng'ombe, abebeshwa binadamu.
Sawa, tunapomalizia hapo unamwambiaje Mama Salama kumvamia mwanao?
Mimi namwambia Mama Salama akae akijua kachokoza moto. Tena moto wa kifuu bwana.
Unawaka kwa pufufufu kwa pupa. Usipoangalia itamchoma nyayo.
Unamwahidi nini Khadija? Labda atarudiana na mumewe au ndo basi anaye atafute sehemu nyingine?
Mimi namwambia mwanangu, mimi nimeshaliingilia kati hili swala. Nimelivalia nchuga. Mume wake anarudi, akae kwa kutulia tu, tuli. Huyo Salama mbwembwe tu, dawa zao zikiisha, Juma ni wa kwako. Kwa sababu kama Juma mbona hajakupa hizo talaka? Wao wanang'ang'ania mahari, mbona hawapelekewi? Kama wao wazuri sana wanataka kuolewa, mbona hawajapelekewa hiyo mahari?
Mpaka leo bado.
Wana maisha gani wale? Kwanza huo mwanaume ana maisha. Sio wenyewe tulikuwa tunamstiri, Khadija alikuwa anamstiri kukumpa visenti senti vyake na kumbadilishia nguo. Wao wanayaweza hayo? Si ndio atamtupia virago vyake nje?
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na mamake na Khadija. Kama tembelea channel kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kupata kila video tunakuwekea. Asante.